Kwa one of my colleague kwa monge nishikie kidogo ndio.
Makne gino.
Asante sana kwa one of my colleague kwa bunge la mwananchi, lakini umeongea nonsense.
Usifanye Mhm. Mhm.
Ruda kanya biro ira kanyo.
Ningejua kitu naongelea, ungelijua kitu naongelea,
Ati unaongea nonsense.
Eh, mbunge.
ungelijua kihistoria.
Usiku wa manane.
Tukiongea mambo ya Raila kihistoria,
Kihistoria.
Kihistoria.
kihistoria ni Swahili.
Ongea Kiswahili.
Na historia sawa. Thank you usiku wa manane.
Kwani wananifundisha Kiswahili?
No.
Hiyo ni Kizungu.
Continue.
I'm sorry, usiku wa
Historia.
Kihistoria.
manane.
Eh.
Naomba msamaha.
Tukiangalia kihistoria, hata wewe mwenyewe ukikaa chini ukiwa mwanaume mzuri mzima wa mwingine amesema anaenda kutomba Ruto, wewe mwenyewe hii kitu baba ametoka na Kenya mbali, na baba ako na roho ngumu, na baba
Aje ongea. Ongea yako.
Kama paka.
ako na utu. Manake hii kitu venye aliunganisha Wakenya ili amani ikue, imekuwa mzuri, manake tuko na amani. Hakuna wakati wa kina Kibaki tumekuwa na shida, maandamano kila siku.
Shida gani hiyo?
Uhuru Kenyatta maandamano kila siku. Kwani serikali gani haijai kuwa na maandamano? Tukueni na respect, heshimu serikali. Ukikosa kuheshimu William Ruto, manake hujaheshimu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amekuweza, na Raila Amolo Odinga sio mtu wa kuchezea. Akinyamaza, manake si ati tunamsifu ati juu ni kabila, lakini kulingana na kihistoria baba ametoa nchi mbali, hata makabila zingine zinajua. Nataka kuongea juu ya Matiang'i. Matiang'i, wewe unataka urais, unataka urais kwa Facebook, unataka urais kwa YouTube.
Nimekubalia na wewe, nimekubalia na wewe.
Wewe Matiang'i unataka urais kwa YouTube, kwa TikTok
Kwa TikTok.
Na kwa Twitter.
na kwa Twitter. Urais gani? Na Instagram. Ye una urais gani? Na Bluetooth. Mpaka memory card.
Thank you, thank you. Haleluya.
Oya. Hujamaliza paragraph. Hujamaliza paragraph.
Tumeona Sifuna amefunguka macho mapema. Kwa hivyo Sifuna, penye uko mali pazuri, na sisi kama Wakenya tutaendelea kusimama na wewe na usipotee njia, endelea kufuata njia inayofaa. Kwa nini nasema hivi? Sifuna mwenyewe aliambia Kasongo Kaongo na akaambia Raila, akamwambia tukiendelea na hii njia yetu, tusipoendelea kusikiza vijana wetu, tusipoendelea kusikiza hawa Wakenya wetu, 2027 kuna hii possibility Kasongo Kaongo ataenda nyumbani. Hiyo ni kitu Sifuna aliona mapema na akaiongelelea hadharani ili achanue watu ambao bado ni vipofu, bado hawaoni mbele, hawaoni future. So Sifuna, uko kwa njia mzuri. Tunataka viongozi ambao wanaona mbele kama wewe, viongozi ambao wanajali wananchi wenye wako chini kama wewe. Na saa hii venye tumeona ODM imemeza Azimio, ODM imemeza UDA na UDA imemeza ODM na UDA imemeza Azimio, zimemezana hivi, so ni kitu moja, zimeungana. Na saa hii ukiangalia vizuri, Kenya hakuna opposition. Opposition ni wananchi na Riggy Chietha, the master of opposition, king of opposition, alituacha kwa giza. Yeye ameshaitwa kwa bargaining table. Sasa wananchi tumeachwa tuko solo, na wananchi kupinga serikali si mbaya. Mumesahau hata huo Mr. Broker ndo aitwe kwa bargaining table, yeye pia alikuwa opposition na sahii anasikia vizuri. Kwa hivyo ni haki ya kila mwananchi apiganie uhuru wake na haki yake. Kwa hivyo Wakenya, muendelee kupinga serikali kwa njia inayofaa, msipite mpaka. Unajua kila kitu iko na mpaka, so tupinge hii serikali mpaka ile siku yenye serikali itatusikiza sisi kama vijana, sisi kama wananchi. Furaha yangu itakuwa ni mzuri nikisimama hapa naongea na nikienda kwa kaunti yangu napata kuna maendeleo huko na hizo kaunti zingine, na hizo ndo vitu ambazo tunataka viongozi wafanye, na Sifuna ni miongoni mwa viongozi ambao tunatarajia 2027 watakuwa hapo kupeleka Kenya mbele. Sifuna uko kwa njia mzuri, Babu Owino uko kwa njia mzuri, Natembeya uko kwa njia mzuri, Wanyonyi uko kwa njia mzuri.
Kwa hivyo hao wote wanastahili kupewa kura come 2027. Hao ni viongozi ambao tumeona wanaona mbele na wamejitokeza. Okiya Omtatah, we hii yako unaona ni kama ulitucheza. Ulienda kwa maandamano ukafungwa na manyororo kwa tumbo. After hapo hatuje kukuona tena. Hujaipigania vijana, hujaipigania wananchi. Na katika hii serikali ya Kasongo Kaongo kuna viongozi wengi wanajua wameisha kisiasa, wanajifanya wako na maraia ili watengeneze jina yao uende juu. For example, kuna wawili tumeona imefanyika hapo. Huu mwingine ni wasai huu wa mwenye alifanya watoto wakapigwa tear gas, Malala. Hao ni wale ambao wanadandia juu wanajua wameisha kisiasa na kimaendeleo, wanajaribu kujifanya wako na wananchi, na ukiangalia vizuri wanataka hiyo jina yao uendelee kwenda juu ili wapewe kura 2027. Viongozi kama hao ni viongozi takataka, viongozi useless. Na Wakenya muangalie viongozi ambao wanafaa, si kila kiongozi anastahili kupewa kura. Kwa hivyo Sifuna, we ni good boy, umefunguka macho mapema. Unajua rafiki mzuri ni mwenye anaambianga rafiki yake, bro, wachana na bangi. Umeona Ochibo amepigwa risasi tu, bangi ilimdanganya akaenda akafanya kitu mbaya. So tuache bangi. Huo ni mfano ya Sifuna. Sifuna ameambia Kasongo Kaongo nao viongozi wa Azimio, tukielekea kwa hii njia ya kubishana na Wakenya kila saa kuwatusitusi kama Farah Maalim, 2027 kuna hii possibility tunaweza.